Hello rafiki, ni wakati bora kabisa kuwahi kutokea. Asante kwa kutenga muda wako kufuatilia mfululizo wa mafundisho ya Next Level Mentality. Ni wiki nyingine yenye episode nyingine kabisa mpya. Tumeendelea kubarikiwa kwa episode zote zilizopita. Naamini pia episode hii itakuwa ni ya baraka kwako. Mwalike rafiki yako, share naye link. Otherwise, comment, like, subscribe pia kama bado, ili uwe sehemu ya familia ya Next Level Mentality. Umebarikiwa sana. Karibu darasani. Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati kama huu. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambao umemwezesha kwa ajili ya kuja kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba tunapojifunza akili zetu zinatiwa nuru, tunapata kujua ile kazi ya msalaba uliofanya kwa ajili yetu. Tunaomba na kupokea ya kwamba kutakuwa kuna confusion ya aina yoyote katika utoaji kutoka kwa mwalimu wetu na katika upokeaji pia. Tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa kuwa umetenda katika jina la Baba. Amen.
Amen. Wow, welcome to our leo siku ya 20 na ngapi? 29 au 30? Yeah, that's good. 30 weeks minus the week we did not meet. Yeah, na leo tutamalizia ya mwisho kama tutamaliza ya 18 itakuwa kwenye ile introduction to God's plan to salvation. Kuna zile mambo uliyopokea katika wokovu. Ama mwamini amehesabiwa haki, mwamini anao msamaha wa dhambi, mwamini ni mwana wa Mungu. Wiki iliyopita tulisema mwamini ni zawadi ya Mungu kwa mwanawe, si ndio? The gift of God to his son. Na tulipita vizuri pale tukaona ubora wa kuwa mikononi mwa Yesu is a perfect place to be, kwa sababu ya uhakika wa assurance of protection. You are not going to be lost simply because you are in the place of power, si ndio? Lakini when are you going to be in that place? Tukaona ni forever. Kwa kuna assurance and insurance in staying in Christ. Kuna uhakika na usalama kukaa mkononi mwa Yesu. Sasa the best place to be is in the hand of Jesus. Unakubaliana eh? That's what we learned last week. Lakini leo tunaenda kuangalia nyingine ya mwisho ambayo inasema a believer has eternal life. Mwamini, a believer has eternal redemption. Mwamini anao ukombozi wa milele. And by God's grace tukimaliza leo, maana yake next week tunaanza na ukuaji wa kiroho. Ili nikue kiroho, what should I do? What should I do? So wokovu wetu ni mkuu sana. Nafikiri mwandishi wa Ibrania amesema, amezungumzia tusipoujali wokovu mkuu namna hii, anasema so great salvation, so great salvation. Mwamini ni nani? Anasema wokovu wetu ni wokovu wa aina gani? Wa milele. Kwa sababu anasema tusipoangalia, ngoja nisome kidogo hiyo. Waebrania 2:3 asemaje? Sisi je, tutapataje kupona? In fact, neno sisi je pale alikuwa ana refer Wayahudi against Wayahudi wa wakati huu, mwandishi wa Waebrania anaandika na Wayahudi waliokataa wokovu jangwani au waliokataa ukombozi jangwani. Anasemaje? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Angalia, tutapataje kupona tusipojali. Actually Kiingereza sema if we neglect so great salvation. Kwa we have a great salvation that it is not wise to neglect it. Kwa ina maana kwenye hichi kitabu alikuwa anadili na negligence ya nani? Ya Jews, Waebrania. About what? Salvation that was given through Christ. Kwa ana refer like kama ambapo walikataa jangwani is actually what's happening right now. Kwa ana refer namna ambapo walikataa jangwani na akasema kama walikataa neno lile lilosemwa na malaika, si zaidi sana wokovu ambao umedhihirishwa na Bwana.
Kwa ishara na namna mbalimbali. Then anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? So it is a great salvation. It's so great salvation. So great salvation. It is not, there is no wisdom in neglecting it. Hakuna nini? Hekima katika kupotezea. Kwa wokovu wetu ni wa namna gani? Ukuu wake, usalama wake. Na Isaya alisema mambo kadhaa ambayo nataka tupite. Isaya 49 15, 14 to 15. Isaya 49 14 hadi 15. Anasemaje? Bali Sayuni alisema Yehova ameniacha. Most of that tunapotumia neno Sayuni tunarifaa nini? In the New Testament it is church. Si ndio eh? Lakini Wayahudi ndio walikuwa wanasema Sayuni. Kwa neno Sayuni, Zion, na mlima Sayuni most of the time zinatumika kuzungumzia a new creation, kiumbe kipya. Now Jews, Wayahudi au Waibrania au Waisraeli ilikuwa ndo example of what God will do au the starting point ya kile ambacho Mungu anakuja kufanya ulimwenguni. Wao wametumika kama case study ya Mungu. Kwa semaje? Bali Sayuni alisema Yehova, angalia maneno haya, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Maneno mawili sana ya msingi. Kuachwa na kusahaulika. Kuachwa na kusahaulika. Kuachwa na kusahaulika. Akatumia mfano wa kibinadamu kureflect utendaji wa Mungu. Sababu Mungu siku zote he used the language of man ku teach spiritual stuff. Sababu huwezi kutumia lugha ya Mungu kuhubiri mambo ya Mungu. Lugha ya Mungu itakuwa ni lugha ya wanadamu kwa wakati huo. Kwa God will use the culture ya wakati huo kuelezea ile anachokifanya. Kwa nabii huyu anasema maneno haya, Isaya asemaje? Mwanamke, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Kwa ametumia mfano ambao sio rahisi kutokea, si ndio eh? Si ndio eh? Sasa kama wewe ni mwanamke unaweza ukaelewa huu mstari vizuri zaidi. Hapa asemaje? Hata asimhurumie mwana wa tumbo lake. Kwa anataka kuamplify nafasi ya Mungu, akasemaje? Naam, hawa waweza kusahau. So women ambao wananyonyesha wanaweza kufanya nini? Kusahau. Watu wanacheuka, wanachafukwa, si ndio? People can do a lot. Even the thing we never expected. Kwamba mtu anaweza akampotezea mtoto wake kabisa anayenyonya au aliyemzaa. Anasema naam, hawa ijapokuwa sio rahisi, hata hawa wakisahau. Anasema lakini mimi sitakusahau wewe. Umeona eh? So he actually raising the standard of God kutokusahau. Nani anaweza kusomea Kiingereza? Kuna lugha kwenye kusahau, Kiswahili inaweza ikawa na shida sana. Yaani kusahau ni hivi nakumbuka kweli. Hivi kuna mtu hiyo ni imagination ambayo unaipata hapa kusoma Kiswahili, but that's not what he's saying. Sio kusahau ya I forgot, I forget, I forget. It is beyond that. Psalm 19, 14 to 15. Anasema, but Zion said the Lord has forsaken me. Nataka tutumie neno forsake. And my Lord has forgotten me. Umeona maneno yaliyotumika eh? Forsake, forget. Umeona? So ukichanganya yale maneno mawili, it is not like I don't remember what is your name. Sio forget ya aina hiyo. Hapa ni ku forsake, maana yake to consider you absence. Yaani kama vile ni ku neglect, kupotezea. Si ndio maana yake? Yeah. So nasema, can a woman forget her sucking child that should not have the compassion on her son, on the son of her womb? Yea, they may forget, yet I will not forget thee. Kwa hiyo neno forget Isaya ametumia pamoja na nini? Forsake. Kwa hiyo ukichanganya maana yake alikuwa anasema nini? I will not think like you don't exist. It means I will take care of you. Si ndio? I will not consider you absent. Ni sawa na kusema ananijali. Tena ananijali wakati wote. Yeah. Isaiah 49, 15 to 16.
19.
Nisema 19 eh? Ah, ni 49, 16, 15 to 16. Yeah. And I went forward kuwapoteza.
Sawa. Kwa hiyo kwenye Waebrania 12 ameonyesha kwamba tumeifikilia Sayuni. Now he calling the church, asemaje? Waebrania 12, Hebrews 11 22 23. Bali ninyi mean the church here. Bali ninyi mmefikilia mlima Sayuni. Anasema mmefikilia eh? Mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la kwanza, walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa wote wenye watu wote, na roho za wenye haki waliokamilika. These are believers. Kwa mwamini sio mtu anayetafuta kufika Sayuni, bali amefikilia mlima Sayuni. What happens to the believer? What happened to the believer? Mwamini tunajua ni zao la upendo wa Mungu katika Kristo. Tunajua hiyo? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa mwamini amependwa au ni zao la upendo wa Mungu. Actually Mungu amempenda kila mtu, lakini aliyepokea upendo wa Mungu ni nani? Mwamini. Na tabia ya upendo wa Mungu ni kuprotect how long? Milele. Si ndio eh? Tunajua hiyo kwa kusoma kwenye nini? Romans, Warumi ngapi? 8, mstari wa ngapi? Mistari miwili ya mwisho. Paulo anasema maneno ya msingi sana about the power in the eternal love of God. Anasemaje? Anasema kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba, English anasemaje? For I am persuaded. Unajua kuwa persuaded eh? There is zero doubt. I'm living this with confidence. There is no opportunity of sliding back. For I am persuaded that neither death. Sasa Kiingereza sema kwa kuwa maana nimekwisha kujua hakika. Kuna uhakika eh? Ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala atakayokuwapo, wala wenye uwezo, si ndio eh? Wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Angalia, hakitaweza. Sasa anasema hakitaweza nini? Taja chochote. Sababu amehakikisha kwamba ameenda to all edges. Kama ni juu, kaenda na chini. Kama ni kushoto, kaenda na kulia. Kama ni dimension, kaenda na chini, juu, ni kaskazini, mashariki. Yani is covered every, like literally anamaanishaje? Nothing can separate me from the love of God which is in Christ. And the believer is a beneficiary, is a recipient of the love of God. Mwamini amepokea upendo wa Mungu na kwa sababu hiyo anaishi katika uhakika. Issue ni kwamba are they full persuaded? Sawa eh? Nini kinaleta persuasion? Teachings. Iko sawa eh? Full persuaded. Kwa Yeremia anataja upendo wa Mungu wenye quality kama huu kwamba unaokoa muda gani, kwamba ni wa muda gani. Is it God loves today, tomorrow she doesn't love? Actually Mungu akiwa hivyo maana yake he become like a mere man. So people can love today and hate tomorrow, the same person. Eh? You know that eh? Lakini Yeremia 31:3 anasemaje? Bwana alinitokea zamani, this Jeremiah speaking, akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Angalia, upendo wa milele. Now, kumbuka Biblia ni kitabu kimoja. Upendo wa milele. Hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu kwa sababu upendo wa Mungu ni wa milele. Kwa kama Mungu angekuwa anafunga, nitumie tu lugha habari za rekebisha. Kama Mungu angekuwa anafunga ndoa na mtu, hiyo ndoa inakuwa muda gani? Milele. Iko sawa? Kwa sababu akipenda, anapenda kabisa. Kwa Mungu akikupenda, sio tu anakuzimikia, anakufia. Zamani tukiwa wadogo, maneno ambayo uliweza kumwambia msichana kuonyesha kwamba unampenda ni ile nimekuzimikia sana.
Nimekufia sana, na hatujawahi kufa kwa ajili ya mtu yeyote. Yuko mmoja aliyetufia anaitwa Yesu Kristo. Tukawa wainjilisti wenzetu, tukienda kuambia sema, dada, usidanganywe na mtu anayekuambia amekufia. Yesu peke yake anayeweza kukufia. Alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Haleluya. Wadada, yes. Yeah, mtaokoka. Asemaje? Nimekupenda kwa upendo wa milele na ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Hizi zote zinaonyesha demonstration of love of God. Ni fadhili zake. God is so compassionate and that's the characteristic of God's love. Kwa hiyo wokovu, kwa sababu wokovu ni zao la upendo wa Mungu, basi wokovu ni wa milele, kwa sababu kinachozaa wokovu ni nini? Ni upendo wa milele. Wokovu si wa kitambo, wokovu ni wa milele, kwa sababu kinachozaa wokovu ni nini? Ni upendo wa milele. Tuko mpaka hapo eh? Kinachozaa wokovu ni nini? Ni upendo wa milele. Waebrania 5:9. Waebrania 5:9. Akimtaja Yesu Kristo, kwa sababu kwa Waebrania 5 mwandishi alikuwa anamfananisha Yesu na makuhani. In fact kwa Waebrania 5, 6 na 7 Yesu alikuwa anakuwa compared na makuhani, na Melkizedek anatajwa pale, ukuhani wa Haruni unatajwa pale, lakini anataja wokovu unaopatikana kwa kuhani mkuu Yesu Kristo ambaye alikuwa mkuhani kwa mfano wa kuhani mkuu Melkizedek. Anasema kwenye mstari wa 9, Hebrews 5:9, Ibrania 5:9 asemaje? Naye alipokwisha kukamilishwa. Actually ukisoma juu, kilichomkamilisha Yesu hapa nini? Mauti. Au alipokwisha kufa na kufufuka, akawa sababu, angalia ya maneno, akawa sababu ya wokovu wa milele. Yesu amekuwa sababu ya wokovu wa milele. Kiswahili kimeua nguvu ya sentence hii kwa kutumia neno sababu. Sababu pale is not the reason. Mtu ana version ya Kiingereza pale? Inasemaje?
To him who obey him as the source of eternal life.
The source of eternal salvation. Hiyo ni sababu? No, that's not a good Swahili word. Mwanzilishi? Yeah. Kwa sababu hapa ana compare ukuhani wa Haruni na ukuhani wa Yesu Kristo. Ukuhani wa Haruni ulikuwa una provide temporary covering, si ndio? Kwa zile dhabihu walizokuwa wanatoa. Lakini ukuhani wa Yesu Kristo unatoa forever permanent covering. Kwa hiyo akawa sababu, sababu is not a good word in Swahili. Kama ningekuwa na tafsiri mimi leo, si ndio? Ningetumia neno mwanzilishi au chanzo. Na ndio maana baadhi ya verses zatumia neno author of eternal salvation. Kwa hiyo nasemaga hivi, ndugu yangu, kama unao wokovu unaopotea, hongera sana. Ila huo wokovu sio wa nani? Wa Yesu Kristo. Mtafutie mtu mwingine umbambikie. Narudia tena, kama una wokovu mpotevu, hongera sana, makofi tafadhali. Huo wokovu sio wa Yesu Kristo, because Jesus Christ is the author, according to Hebrews 5:9, is the author of eternal salvation. Kwa tusisingiziane kazi. Kama una wokovu ambao unapotea kama shilingi umeweka mfukoni, that's not of Jesus. He did not give what Aaron was giving. Assurance ya mwaka mmoja, unajisikia huna dhambi mwaka mmoja. That's Aaronic priesthood. Si ndio? Jesus did not appear as Aaron. Hakutokea hata kwenye kabila la Lawi. Alitokea kwenye kabila la Yuda, the different kind of tribe ambao ulikuwa halijatajwa ukuhani kwa ajili yake. Alipokuja anasemaje? Akawa the source, akawa chanzo cha wokovu wa milele. Si ndio? Kwa give a dog a bad name. If you have the temporary salvation, you got it from the law. Kudos. If you have the permanent salvation, you got from Jesus. Welcome to the ride. This ride called forevermore.
Umeona? So mimi si fight na watu wanaosema wokovu sio wa milele. Namwambia tu inategemea umechukua wa nani. Kila mtu ana okota anachokitaka. Si ndio bwana? Ya, kama wokovu wako ni mpotezo unayo leo unapoteza kama shilingi, kama kibox umekabidhiwa, chika utunze. Tunza usipoteze. Hakikisha unautunza. That's what according to the law you do. You mess up, you lose it. When you come to Christ, you come to receive eternal salvation. Huwa anasema hivi, kama upendo wokovu wa milele, unachukua mstari kama huu, unachukua wembe, unauchana, unatengeneza Biblia yako mpya. Sasa this is the Bible according to my ignorance. Kwa ni wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Ukisoma sura zote hizi, utii unaozungumzia kuanzia Waebrania 1 mpaka Waebrania 11 ni utii wa neno linalohusiana nini? Dhabihu ya Yesu Kristo. Because he is comparing. Sawa? Utii hapa sio mwenendo. Mwenendo umefundishwa kuanzia sura ya 13. Upendano wa ndugu na udumu. Kwa utii hapo ni faith, believing. Tuko sawa eh? Kwa akawa chanzo cha wokovu wa milele. Tuko mpaka hapo eh? Na ndo maana ukirudi back to Yohana, John 10:28, Yohana 10:28, Yohana 10:28, utaona msisitizo unaozungumza juu ya huu wokovu. Kuna msisitizo wa ajabu sana. Kuna msisitizo wa ajabu sana. Are you there? Yohana jamani yuko katikati ya Mwanzo na Ufunuo. Ya, inawezekana mtu anatafuta huko nyuma ya Biblia. Okay, alright. Anasemaje? Nami nawapa uzima wa milele. Kwanza Yesu amesemaje? Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu, wala hakuna. Haya maneno yanaonyesha absoluteness. Nami nawapa uzima. Kwanza uzima ni kitu kizuri, lakini kuongeza milele ni kuifanya uwe mzuri zaidi, si ndio? Nami nawapa uzima, alafu akasema wa milele. Sasa huwa anasema hivi, kama umepokea uzima wa milele ukapotea, haukuwa wa milele. Utakiwa uwe na Biblia yako uandike mstari wa mlango wa kwanza mstari wa pili, nami nawapa uzima unaopotea, wala hawatapotea, lakini si kamwe. Lakini inawezekana mtu akawapokonya kwenye mikono yangu. Lakini hivi amesemaje? Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna. The word hakuna ni very strong. Nikisema hakuna mtu mrefu kama mimi, ukimuona hiyo hakuna haikufai kuwekwa pale, si ndio? Haifai kuwekwa pale. Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Now, Wayahudi wanaweza wakawa walikuwa wanamchukulia Yesu poa. Kwa Yesu ilibidi a turn tables, akaenda to the Father. 29 nasemaje?
Nami
10:29.
Baba yangu aliyenipa
Baba yangu aliyenipa hao, akasemaje? Ni mkuu kuliko wote.
ni mkuu.
Neno mkuu Kiswahili inaweza kafikiri tunazungumzia about cheo. Lakini neno mkuu pale ingeweza kusema is the great of all. Ni mkuu kuliko wote. Akasemaje? Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wa baba yangu. Ina maana kama ameanza kutaja uwezo wa baba, alafu akasema umeona sasa babangu huyo, hamna mtu anaweza kunipiga mbele ya baba yangu. Baada ya kumuonyesha baba. So my father is great of than all. Then akasema no one can snap the, can take them, can out of my father's hand. Umeelewa sasa eh? Alafu akasemaje? Mstari wa chini, kwa sababu you cannot, huwezi kutenganisha Yesu na Baba. Akasemaje? 30. Mimi na Baba tu umoja. Kwa mkono wa Yesu wenye nguvu ni sawa sawa na mkono wa Baba mwenye nguvu. Iko sawa eh? Because Jesus and the Father are one. There is no Jesus doing without the Father.
It is Jesus working through his Father working through Jesus. Sasa haya maneno ni ya msingi sana. Ukienda kwenye Kigiriki ndio utachanganyikiwa zaidi. Sababu neno hawatapotea kamwe. Ile kamwe tu maana yake Kiingereza chake ni Kigiriki chake ni o me, maneno mawili o u na m e. O me ndo kamwe pale. They shall never perish. Neno never pale ni o me. O me ni maneno mawili ya Kigiriki yenye maana ifuatayo. Imebeba umilele ndani kwa sababu maana yake ni not at any time, hiyo ni moja, and not by any means. Kwa hiyo there is no time it is you are going to be lost in Christ, and there is no means you can be lost. Hakuna mechanism, si ndio? So there can't be a method to take you out of Jesus, and there is no time utatolewa nje ya Yesu. Kwa lugha rahisi, if there can't be means, it means the hand of Jesus is very powerful. If there is no time, it means the power that hold us in God are forever. No maana no time, not by enemies, not at any time. Hiyo ndo maana ya o me. Sawa eh? Yeah, sasa ukitaka kutafsiri na neno hakuna, maana yake hakuna. That's the easy definition ya hakuna. Ndio eh? Hakuna, nehi, nada, ika, meti. Sijui Kihispaniola, Kifaransa wanasemaje no. Eh? Hivyo no eh? Oh, no. Kitaniela, Kitanialo, Kitaliano. No na yenyewe. Maona eh? So nothing, nothing, no one, nothing. Na ndo maana kama tungekuwa tuna pay attention mambo ambayo tunahubirigi wakati tunatumia Yohana 3:16 tangu tukiwa watoto wadogo, kama mtu angetufafanulia Yohana 3:16 tangu tukiwa wadogo, kila mtu angekuwa na uhakika wa wokovu mpaka leo. Kila Mkristo. Sababu we almost kila mmoja wetu hapa amewekwa Mkristo kwa amewahi kusoma Yohana 3:16. Kichwani. You have it, but you never believed it. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Umeimba sana hiyo? Na unajua watu wengine ukiimba sana mpaka inakuwa kawaida. Yeah, inakuwa kawaida. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Umeona? Kila amwaminie asipotee. Kwa mtu akishaamini hapotei. Hiyo ndio itakiwa itafsiriwe tangu mwanzo. Kwa kumwamini Yesu ni kupoteza uwezo wa kupotea. It is to lose the power to perish. Ili kila amwaminie asipotee. Akasemaje matokeo yake? Bali awe na uzima, alafu msitizo wa milele. Niliwahi kuuliza hapa kwenye darasa hili. Tukasema Kiingereza asemaje? For God so loved the world that he gave his only begotten son. Whosoever believe in him shall never perish but have eternal life. Si ndio eh? Oh, verse nyingine nasemaje? Everlasting life. Niliwahi kuuliza hapa, how long that everlasting last? Ni maswali marahisi tu. How long does everlasting last? Ni kwamba tangu utotoni we don't engage mind to read the tutembee na nasema grammar eh? Tutembee na yale maneno, the meaning of the words. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, na mstari wangu wa kichwa. Mstari wangu wa kichwa sema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Sio unaelewa, kasuku tu. Nikamwambia wewe utapotea wewe. Sema kwa kweli Yesu sitaki kupotea. Sema umemwamini Yesu ndio, utapotea. Yeah, Yesu sitaki kupotea. Umemwamini Yesu ndio, utapotea. Yesu sitaki kupotea. Umemwamini Yesu ndio, utapotea. Yesu sitaki kupotea. Usije ukaniacha siku hiyo. Siku za mwisho zimekaribia, nitaachwa mimi. Nimeona kuna unyakuo, nitaachwa. Jumapili, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Ameshamtoa mwanae. Ndio. Okay, sasa inahitajika nini? Mungu afanye kazi yake ya kumtoa mwanae.
Kazi yako ni nini? Kuamini. Waulize Wakristo wangapi wanamwamini Yesu? Kanisa zima watanyosha mikono juu. Go and try it even on Sunday. How many of you do you believe in Jesus? How many of you do you believe that he died for your sin? How many of you have eternal life? Inapungua kidogo. How many of you are born again? How many of you are saved? How many of you, if Jesus come today, right to take the church, will go with him? Kuna mdudu fulani anapita anachukua uhakika faster. Sasa mimi sidhani. Najijua. Utafikiri kwenye equation of salvation ulikuwa Mungu ajui kwamba wewe una vimeo vyako. Utafikiri alikuwa ajui. Kwa anasema mimi mwezi uliopita nimetukana siku tu. Mimi najijua mimi, mtumishi unijui, najijua mimi. You see, that's the kind of Christianity we raised through. We say we believe, but we don't really believe. Sababu neno believe yenyewe ukistudy ni putting total trust on somebody, not on yourself. Unajua neno kumwamini inakuondoa wewe. Sio kama mnaelewa? The moment you say I believe you, you are actually cancelled your ability. Sio kama mnaelewa? It means I checked myself, I saw I'm not enough faithful to do it, so I'm going to put trust on the doer. The moment you put the doing in you, you don't believe the doer. Iko sawa? Pale ambapo unaanza kuweka utendaji kwako, inatoa maana ya kumwamini yule. Ingekuwa tuaminiane au tujitahidi. The moment you say I trust Jesus, maana yake useme Jesus is my savior, he's the one responsible. The moment you want to contribute, unataka uwe sehemu ya wokovu, uwe sehemu ya watu wanaojihakikishia. Naomba nitumie lugha hii reckless, nitadili nayo huko mbele. Kwenda mbinguni ni wewe na Yesu mnasaidiana kwenda mbinguni, kulikuwa hakuna na maana ya kumwamini Yesu. Au Yesu amekuokoa akakuweka kwenye sehemu ya kuanza kupambania kwenda mbinguni. Kwa sasa nyie na Yesu mnaanza kupambana kusaidiana, twende mbinguni Bwana, twende mbinguni. Yesu amekuja kukuanzishia ligi. Na kwenye ligi hauna hakika kama utaenda kwa sababu inategemea zaidi wewe, sio Yesu. Tunasema there is a finished work of Jesus. He finished all, but I'm not sure he finished everything. I have to do my part to go to heaven. So it is me and Jesus trying to end. Iko sawa? That's Christianity ambayo tumekuwa raised. Na one of atheist mmoja, sio sijui tumuite huyu mtu ambaye haamini kwamba kuna Mungu na haamini kwamba mambo ya Mungu ni ukweli. Akasema the reason aliacha Ukristo ni kwa sababu Ukristo ulimdanganya. Alipokuwa hana dini, alikuwa anaishi kwa raha sana. Alikuwa hawazi kwenda mbinguni, alikuwa hawazi kuogopa jehanamu, alikuwa na maisha yake tu. Wakristo wakaanza kuja kumpa hope. Njoo kwa Yesu atakutua mizigo. So, ukaletewa mapicha ya mizigo, ukapata mizigo, ukapata mizigo, ukagundua unayo mizigo. Kwa kwanza unaonyeshwa kwamba kuna mizigo ambayo hukuwahi kujua kwamba unayo, ukagundua unayo. Sasa mtushwaji atakaye kutua mizigo ni nani? Ni Yesu. Ukishaenda kumbe hujatua mizigo, ameenda kukusaidia, ambaye komaa mwanangu, komaa, komaa, komaa. Hiyo mizigo ni halisi, lakini inabidi upambane. Mimi niko hapa kukutia moyo ukomae, na sina kama utaenda kule mbele. You have to go there. Sina kama utaenda, lakini pambana mwanawani. Ukifika hapo kudos, lakini usipofika fresh. Mimi nimekuja kuambia ukomae. Nimekuonyesha una vimeo na inabidi upambane ufike. Akasema kichwa niuzi ni kwamba I literally nikaanza kwenye maisha ya on and off. My joy was not, haikuwa tena kama zamani. Kwamba sasa hivi nikikosea Naanza tena, narudi kwenye ile square one, kuanza kuona mizigo yangu na napambana nayo. Hata nafasi ya huyo Yesu tena simuoni. Ni kama vile anasimama ananiambia, yeah, beba, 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 beba. Umeona eh? Akasema mimi nikaona hichi kitu kwanza nimejitahidi. Akasema nilikuwa napiga mafungo, najitahidi kweli nisikosee. Lakini najikuta nakosea tena. Nikikosea Yesu ananicondemn. Akasema mbona hata sikuwa na condemnation before, lakini sasa hivi naambiwa ninajua utakwenda, utakwenda. Akasema nakuwa na utakatifu wa muda, najisikia vizuri, najisikia vizuri, naimba kwaya, namtumikia, alafu slide kidogo tu pa nimezingua. Yesu huyo. Utajua hujui. Sasa so I decided to quit because I saw it is fake. Hakuna mtu anaweza kuwa perfect Christian. Ni ngumu, perfection hamna, but you are fighting to get it. So what is that? Nikaanza kumfundisha kwamba it start with Christ, perfection. He is the one who helps you to grow, but not to be perfect. He is your perfection. He is your wisdom. He is your sanctification. Nikaanza kuonyesha mistari, he is your redemption kwenye Wakorintho wa kwanza 1:30. Nikaanza kuonyesha mistari kwamba Kristo amefanya kitu ambacho kile ambacho hatuwezi kuearn. Akasema, and why are we trying to earn? Akasema, wow, that's a good part of it. Sijawahi kuambiwa hicho. Lakini I still have my question. Nikajua hii ngome ni nyingine. Lakini angalau ngome ya kwanza fanya nini? Imeanguka. Nimemtua kwanza mizigo aliyowekewa alipokuja ndani ya Yesu. Kwa I opened a lot of verses. Now she came with, ni mdada, she came with a lot of other issues with ambayo ilikuwa ni utoto, kwa sababu I was trying to show him her the reality. Lakini baadaye aliondoka akasema kuna vitu umeniambia sijawahi kuambiwa. It means alikuwa anaacha. In fact hajawahi kunitafuta tena. Huwa anawasumbuaga watu wengine ambao wanapambana nao kuwa win, lakini she didn't try to win back to no religion or no Jesus. Kwa nini? Sasa huyu mtu angalau ana amani. Unajua ni rahisi kumtoa mtu katika Ukristo ambaye yuko kwenye amehang kwenye Yesu ananitesa. Nateseka. Mimi nateseka kwa sababu ya Yesu. Mimi niko nakula bata. Kwa hiyo ukiniambia Yesu anakutesa sana, toka kwenye dini, toka kwenye dini. Mimi I'm in relationship. I'm not in religion. Niko katika Yesu. Unaona eh? Kwa hiyo actually hawa watu wanaenda kuwawin wa Kristo wengi. Wanawawin kwa sababu a lot of Christians are struggling to meet the standard which they will never meet. Si ndio eh? Kwa hiyo ukienda ukiwakuta ukiwaambia hiyo ni feki, hamna mtu anaona ina relate. I try to work out myself. Kila Mkristo anajitahidi, hata wanaoambia wengine utakwenda jehanamu, utakwenda, wenyewe wakikaa chumbani wanasema Mungu usiniache. Wenyewe yani. And I have a preacher, namuita preacher kwa sababu he was not yet a pastor. Aliniambia ulikuja kunifungua kwa sababu I was condemning people for the things I'm also doing. Lakini nikisimama mbele ni kama vile mimi ni mtakatifu pekee wa Bwana. Ila nikimaliza nikienda nasema in fact nimewamind wao, nikawaambia wataenda motoni, ila mimi nitakuwa kuni zao. Me myself sijavuka. Umeelewa maana yake? So we have that tendency kwamba hatujawahi kupewa uhakika. Tumepewa tu kitu kimeegeshwa. And I'm telling you, hakuna kitu wahubiri wengi wanahubiri kama kuonyesha uhakika. And I don't know what they are afraid of. Tunaogopa tukiwaambia watu hawapotezi wokovu wataacha kutoa sadaka. Actually, hakuna sadaka tamu kama za Mkristo ambaye hakupi kwa sababu anaogopa kwenda jehanamu. Anakupa kwa sababu anampenda Mungu, anataka kusaidia, anataka kusaidia huduma. Those are the best money you can eat as a pastor. Sio kama umeelewa eh? It is free of attachments. Umeelewa eh? It is free from attachment. Yani huwezi ukasema nimekula, lakini mtu anasema najisikia hukumu, nisaidie mchungaji, sijui kama nitaenda, chukua hela zingine uombe. Kwa hiyo una kila You understand what I mean? So it's better even kama wanatoa 5,000 yao, lakini their hearts pure. In fact, lakini mtu akijua Injili, he become more generous. A practical, generous person. Kwa sababu watu wengi hawajui generosity. Generosity is what you give with a free heart.
When you give the free hand. Hawajui. Hawangejua tunavyo enjoy maisha, wangekuja upande huu mapema. Mimi zamani nilikuwa naogopa sana. Unampa mtu, mtu anakupa hela, unajua unaona kimemo kinakuja. Niombee na kimeo changu fulani. Yaani hakuna mtu anakupenda. Yaani mimi nilikuwa nimeshangaa sana. Yaani baada ya kuanza kujua kweli, kwa kweli mtumishi upendwi. Watu wanaogopa jehanamu, hawakupendi wewe. Wasipokupa wataenda wapi? Jehanamu. Wanaogopa wasipotoa fungu la 10, alaye atakula. Ni alaye, sio wewe. Sio wewe. Na ndio maana akitoa kikumi waulize kingine. Wana mind. So mimi shampa kikumi. They are complaining, they are murmuring. There's no blessing on those money. Umeelewa maana yake? So it takes the kwanza mtu arudi kwenye square one of growing into generosity, growing into discipleship, growing into walking with God, growing ile relationship inawajenga wanakuwa the best Christians. It take time, oh. Si ndio eh? It take shule, lakini it's a road that is worth taking. Si ndio eh? It's a ride that every pastor need. Wafundishe taratibu, why do they have to be good? Now with the perspective of Christ in the center, not Jehanamu in the center, not you losing salvation in the center, not a lie au alaji sijui ni yupi in the center. Tumeelewana eh? The love of God in the center. The motive ikiwa pure, the hands are the best workers. Mikono inakuwa na maana sana. Ogopa sana mikono inayoonekana inakupenda, kumbe imetoka kwenye moyo mbovu. That's very important. So the gospel heals the heart and the actions will be pure. Iko sawa? Kwa hiyo anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haya maneno yote yana uhakika. Angalia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, tukajua upendo ni wa milele, hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hii ukombozi huu ni sababu yake ni nini? Kutolewa kwa mwana. Hujatolewa wewe, ametolewa mwingine. Lengo ni kila amwaminie asipotee. Ngoja niseme, kama aliyemwamini akipotea, then nguvu ya mauti ya mwana ilikuwa haina maana. Yaani, sijui nitumie lugha gani? Umelipa ada, mtoto asirudishwe shuleni kwa sababu ya ada. Alafu mwisho wa siku mtoto anarudishwa kutoka shuleni. Umeelewa maana yake? Ina nullify effect ya kulipa ada. Angalia, sio tu amwaminie, alimtoa. There is a sacrifice, kuna redeeming, something was paid. Kuna lutron, inaitwaje ile lutron nini? Fidia, a ransom was paid. Fidia imelipwa ili kwamba asipotee, alafu baada ya kupokea ile fidia bado akapotea. Haiwezi ku make sense. Kwa huu mstari tungeelezewa tukiwa watoto wadogo for a week in a week out, tukaambiwa neno moja baada ya lingine yakakaa kwenye akili zetu. I'm telling you, ungekuwa na uhakika wa wokovu katikati yetu. Tunasema, Apostle, this is too good to be true. It's because tumepita shwa na mstari wetu wa nini? Wa moyo. Sijui hata kama ni wa moyo au wa kichwa, I really don't get it. Kwa uzima ni wa muda gani? Milele. Na niwaambia uzima wa milele sio box nakabidhiwa. Hiyo ni kitu kingine cha muhimu cha kujua. Yohana alikuwa anaeleza union. Ndio maana born again, born from above, born by the Father. Mungu anazaaje? Kwa kukupa roho wake. Uzima wa milele ni nini? Ni Mungu au roho wa Mungu kuwa ndani yako. Sio box unakaribia. Shika uzima wa milele, tunza eh? No, sio object unapewa. It's actually God coming in, taking union with your inner spirit. Kwa roho wako na roho wa Mungu anaungana. Tunasema umepokea nini? Uzima wa milele. Ndio maana ukielewa in that concept, sio kitu cha kuattach and detach. Ni my spirit united with the spirit of God. Inaitwa nini? Uzima wa milele.
Kwa ukiniambia nimepoteza uzima wa milele, maana yake Roho wa Mungu alikuja kwa roho yangu iliyokuwa imekufa, akaingia ndani yangu, akaihuisha roho yangu, alafu baadaye akatafuta namna nilichokifanya kikawa very powerful force kwa kunidetach my spirit, ikawa tena lonely, ikawa tena dead. Nikisema Yesu nisamehe, Roho wa Mungu anakuja tena kama huwa, anaungana tena. Alafu baadaye jioni kizingua, anajidetach, anakwenda mbali. Kwa hiyo inakuwa ni detach, attach, detach, attach, detach, attach. Ukikosea detach, ukitubu attach, ukikosea detach, ukitubu detach, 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 attach, detach, attach, detach, attach, detach, attach. Kwa hiyo itakuwa inaitwaje nini? Kama ingekuwa ni kwenye engineering tunasema the wear and tear is so great. Hizo trade zitakufa. Detach, attach, detach, attach, detach, attach. The spirit within, the spirit without, the spirit in, the spirit out. Akasema hivi. Ni kama nasema andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu. Andika futa, andika futa. Wale mliokoka zaidi ya mara 7 kwenye ile sala mmemwambia sana Mungu afute na kuandika mara nyingi. Sasa amechoka mikono sasa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mama anasema, oh, kwenye kuandika na kufuta unamwambia. Ila baadaye ukikosea mwenyewe anasema ili jinga. Anafuta kwenye kitabu cha uzima. Anakuandika wapi? Huko. Anakuja mhubiri anahubiri. Haleluya, njoo tena kwa Yesu. Anasema andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Futa jina langu. Anasema andika jina langu. You are acting like you are so powerful. You are not that powerful. You can't control God like that. Futa jina langu kwenye kitabu cha uzima. Andika jina langu kwenye kitabu. Who do you think you are? Wewe kapokea wokovu, acha mambo yako. Hema iwe mga boss. Mtu anakuja sasa boss, naomba niingie kwenye kampuni sasa. Akutoa kesho. Niingize tena leo kwenye kampuni. Akutoa kesho. Niingize kwenye kampuni, anakutoa kesho. Hata kama ingekuwa pesa, potelea pote. What is this?
Kwanza kwenye kampuni yenyewe ukishatoka ni umetoka, huwezi kurudi.
Huwezi kurudi. Lakini Mungu peke yake ndo anafuta na kuandika, anafuta na kuandika, anafuta na kuandika. In my all reading of the Bible, sijawahi kuona sehemu imeandikwa kitabu cha hukumu ambacho Mungu anacho. Because that's yenyewe ni false. The only thing I can read is the book of life.
Ili kufuta kuandika nayo hiyo.
Haipo kwenye kufuta kuandika. Imeandikwa tu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Yameandikwa.
Yeah. Yameandikwa.
Nafikiri wamegenerate from there. Kama kuna kuandika basi kuna kufuta.
Yes, wali imply. Sema, kama kuna kitabu cha uzima, kuna kitabu cha hukumu.
Cha hukumu.
Actually, tusingetumia neno hukumu, tungetumia kitabu cha mauti, which is mauti sio utendaji wa Mungu. Basically, God doesn't work in death. He gives life.
Yeah, sure.
So he cannot write you there. Lakini tumesoma also, God does not take record of wrongs.
Yeah.
So if he's there writing, amechemsha, iandike. Alafu anakuja kutuambia sisi upendo hauhesabu mabaya.
Yeah, mabaya, passionate.
Wakati yeye mwenyewe anacheke, yeah, rose, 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 rose.
Ameshindwa kuvumilia.
Yo, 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 yo. Pu! Andika huko Mungu yuko busy anasema nimempata Rose, nimempata. Na kwenye kitabu cha nini?
Yaani kama ananitegea.
Cha mauti au cha hukumu. Yaani mimi nakwambia the picture ambayo Wakristo wengi wanayo juu ya Mungu ni a sin shooter.
Anasubiri ukosee.
Yaani jamaa amekaa hivi anasubiri, unajua unaweza ukatenda mema mengi. Sasa kwa nini ukitenda mema mengi, sikiliza kwanza uzembe. Kwa nini ukitenda mema mengi uko lazy kwenye kitabu cha uzima? Tenda baya moja.
Baya moja. Yeah. Records are there.
The record is, yani inaandikwa. Hivi ndugu yangu, mimi najua kila mtu hapa anaweza kuwa anakosea. Like I tell you, I look at your eyes, you are doing a lot of good things in this society. If God is only recording your bad deeds, hii itakuwa kitu cha ajabu sana. But thank God, the Bible say he does not take record of sins. Na ngoja nikwambie, even in Christian walk, ngoja niwaambie, unajua kwenye mwenendo tunajifunza kwa Mungu, eh? Si ndio? Eh? Is God our Father? Tabia tunajifunza, eh? Okay, what of the basic thing, sorry, Kimasai. What is the basic, sorry, tena. Alhamdulillah.
Like,
Ngoja nataka kusema Kiingereza kwa sababu Kiingereza kina sound vizuri hapa. Nitarudi Kiswahili. What is the basic thing in maintaining relationships? Eh?
Communication.
Communication.
Trust.
What is in communication? Trust, commitment.
Commitment.
Hizo zote zinajengwa na kitu kimoja mnakisahau sana.
Love.
Love. What is in love basically? Unajuaje mtu anapenda?
Action.
Love?
Actions.
Actions. Which kinds of actions? Forgiveness, guys.
Oh.
Ah.
Do you know why you are in that relationship? Because you always forgive.
Forgive. True.
I can tell you.
True.
Na ndo maana if communication has to continue, forgiveness has to be there.
Has to be there. Lazima itakuwepo.
Si ndio? If I keep the record of wrong, I won't communicate effectively.
True.
Umeelewa kama hiyo? Hicho ndo kitu, ngoja nikwambie. Let me tell you what I learned karibuni. I can tell you. Wanadamu wote tuna changamoto zetu. Si ndio eh? Si ndio eh? Ukitaka mtu ambaye hana changamoto, huwezi kurelate na mtu yote dunia hii. Unajua hiyo? Kwa maana yake, to have a best of relationship, lazima uko na vitu unaanza kuvipotezea. People will make mistakes.
Yes.
Si ndio eh? Kwa hiyo sasa ukija kuniambia rafiki yangu amenisema, I have to expect kama rafiki yangu anaweza kanisema. I have to expect that. If I don't, I won't have friends. Umeelewa maana yake? So I have to keep knowing that my friend can make mistake and I have to forgive in advance before they make mistake. I can tell you, nilipojifunza hivyo, I never wanted to lose anybody. Na imekuwa rahisi to keep up kwenye relationships. Sema, sasa wewe ukiwa unaokota okota, you become petty. Unaokota, alishansema mimi sitaki kabisa, mimi sitaki kabisa. Ndugu yangu, inawezekana amekusema lakini still anaweza kawa best person Mungu amekupa. Sio kama unaelewa eh? Sasa ukiwa unatafuta errors peke yake, nisikize vizuri. Ikiwa unatafuta makosa ya watu, utakuwa lone ranger dunia hii. Kwa sababu mimi ukikaa karibu na mimi utaona ka mistake atakachokukwaza. You lose me tomorrow. Mapema sana. So kuna vitu ambavyo it's not the too much damage. The person is not looking to kill you. It's just anapenda kuongea ongea. Yaani yule mtu ambaye kana kiherehere fulani kakaa sema, yaani jamaa, unasema mimi, mimi, mimi. Ukifunguliwa mafaili ya kila mtu ambaye una uhusiano naye, utabaki mwenyewe kwenye ulimwengu. I can tell you purely. Kwa hiyo hiyo trust. Hiyo trust. What do you trust? What do you trust? Kama is perfect. Let me tell you what God trusts. You will grow, you will change. Trust in being positive. Huyu mtu ataendelea, huyu mtu atabadilika. Unaanza kuangalia kwenye jicho la namna atakavyokuwa kuliko namna alivyo. Si ndio? Eh? Nina watumishi wa Mungu ambao wamenizunguka. One of the thing I tell people, usiniletee changamoto zao. Kingine nawaambia ili watu wasiletee habari za changamoto za watu, nawaambia okay, wakati anasema mbele yako, kwa nini alikuwa anajua kusema mbele yako? Kwa basically I will start to launch attack on you. Ujisikia mtu akaa na ujasiri wa kunisema kwa asa kuna pozi amekaa against me. Kwa huyu ndo anayetuharibu, hata sio yeye. Kwa hiyo naambia kwa nini alikuwa na ujasiri wa kuleta kwako? Do you know hata kutaka kumsengenya mtu, unacheki kwanza position ya mtu unataka kumsengenyelea. Si kama Kiswahili kipo hivi. Sijui ukitaka kuja kumsema Rosemary to me, you first look my attitude Rosemary. Kwa mfano, wasema yani Rosemary is a person I love so much. Anaweza kaa na madhaifu yake lakini yani pale darasani asikiza vizuri na nini nini, akasema lakini ana kimeo chake fulani. Ukianza kusikia anavyomsema alivyo, una lose courage ya kusema changamoto zake, kwa sababu tayari kuna vitu unavyoviona alivyo navyo. Let me tell the secret. Even if watu wakiwa na changamoto, ukiamua kumwangalia mtu kwenye positive way, utaona mazuri yake. People are not bad 100%. Sio, umeelewa? Lakini ngoja nikwambie, ukimchukia mtu hata akifanya kitu kizuri kitakukwaza. Eh? Ndio maana one of the thing you do, kama watu hawakupendi, usijitahidi kujielezea hawakupendi, kwa sababu kwenye maelezo yako watafuta sababu ya kuchukia. Kama mtu anakupenda hata ukikosea atatafuta sababu ya kukuendelea kukupenda.
Kwa hebu rudia hii sentensi mbili kabla.
Kwanza nimesema hivi, kama mtu anakuchukia, hakuna maelezo yanayomtosha kukufanya akupende.
Okay.
Katika maelezo yako ya kumshawishi ndo atakuchukia zaidi. Atapata makosa yako zaidi. Do you know nikiweka mikono hivi kuna mtu anakwazika kwa sababu hanipendi. Umeona? Do you know watu wengine wanaonipenda, unajua ukimpenda mtu unaweza ukapenda na ujinga wake.
Yeah.
Kumbe mnaelewa eh?
Ndio, yeah.
Yaani sema mtu anasema mimi I don't like when people are preaching and they are laughing all the time. Yuyo mtu alisikiza audio yangu, nikajua tu huyo mwacheni, wala sabadilisha style yangu. Anasema I don't like when apostle preaching, yani huko anaanza akacheka dakika moja. Ananikwaza kweli sana. No, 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 huyo mwacheni, huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu hata siku hii moja. Huyo alikuwa anatafuta makosa.
Sababu
Nitaka kuuliza kwa mfano mtu anasema anakupenda, lakini yeye anatafuta makosa, yani kitu
Huyo hakupendi.
ana hiding.
kimeshapita, yani ana.
That's love. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 13, love tabia yake it takes records, it take no records of wrong. Na ndio maana wakati Biblia inafundisha sehemu mbili, nafikiri Yakobo na Petro. Petro aliandika maneno haya mawili akionya kanisa akisema hivi, upendano husitiri wingi wa dhambi. Imetajwa 2 times. Nimesema kama Mungu anatufundisha hivyo, ina maana upendo wake ndio unaofanya overlook makosa yetu ili relationship yetu iendelee kubaki. Ndio maana anatufundisha upendano usitiri nini? Wingi wa dhambi. Mimi nikianza kutafuta kimeo chako, yani naweza nikawa nafunga ile darasa usije. Nikuona tu hivi, jamani hatuwezi kuanza darasa, naomba kwanza even aondoke. Lakini I can look for something good for you. Nasema let us stay. God is working through her. Umeelewa maana yake? Kwa it's not just being positive, it's a reality of how God does things. Ngoja nikupe mfano wa mtu mmoja. Do you know kwa nini ni rahisi hata Yesu kuzaliwa nyumbani kwa Yusufu? Unajua tabia ya Yusufu? Hivi unajua unaweza ukachukua kwa haraka haraka Yesu kuzaliwa na Bikira Maria nini na nini, stori za mtaa ungezijua. Bikira kachukua mimba.
Mtoto.
Alikuwa ameposwa, eh? Ndo kwanza afa ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambao haijawahi tokea mahali popote. Akawa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unamwambia Yusufu mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu alipoona tu mama kitumbo kiko pale, hakuandika WhatsApp. Akasema wanawake wengine bwana. Hakuandika WhatsApp. Angalia, Biblia inamuita Yusufu kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki. Hicho ndio kitu cha kuidentify.
Yeah.
Alipanga namna ya kumwacha kwa siri ili asimuaibishe. That is a killer statement.
What do you mean killer?
Maana yake, unajua sasa unashindaje kuelewa hiyo killer statement maana yake? Hiyo ni punchline.
Yani like punchline.
Thank you, you got it.
Yeah, okay.
That's a punchline. Yaani maana yake mtu anatafuta namna ya kuondoka kwa siri badala ya kufanya nini? Kumuexpose au kumwaibisha. Kwa sababu kwenye mazingira kama yale, people will look the chance ya kugossip, ya kuaibisha, ya kuexpose. But love covers the multitude of sin. Kwa akatafuta namna ya kumwacha kwa siri asimwaibishe. And then angel appeared to him, no, no, don't leave. Iko sawa eh? Iko sawa? Kwa sisi ni wenye haki wa Mungu, si ndio eh? Ina maana the right thing to do is to cover multitude of sin. Now, there are Christians who sound like they are good Christian. Ikitokea mtumishi mmoja amefanya kitu, labda scandal, the way they post it, utafikiri wao hawajawahi kukosea. Na unaweza dhambi hiyo hiyo ndio wamefanya jana, lakini haikuwa recorded. Wanavyoandika watumishi wengine bwana, watumishi wengine bwana, and you are sharing, even Muislamu ashare. And the way they share it, they sound like they are doing something good. If you are una kiu ya kuexpose zaidi madhaifu ya watu, you have a long way to go. You have to learn to grow. Ni pamoja na kuvumilia changamoto za wengine ukizisikia. Ndio maana Wakristo wanatakiwa kuwa sehemu ambayo mtu akuletea shida yake ishie kwako. If the gossip travel, umbea ukisafiri ukafika kwenye masikio yako, inatakiwa umegonga ukuta ambao hauwezi kuendelea kutokea pale. Tungesolve matatizo ya watu wengi. That's God's way. Ndio maana kuna vitu anajuaga, mtu akiniambia anasema huu ni umbea, Mungu hawezi kuambia.
Because I learn character ya Mungu. Mungu mwenyewe expose changamoto za watu. Kwa mtu anasema nimeona mbele za watu. That's a good pastor should never prophesy matatizo ya watu mbele ya watu. I'll tell you that's not the spirit of God.
Mm.
Nitakwambia huyo sio roho wa Mungu. Ambia hivyo ninajua sehemu ambayo Yesu ametaja changamoto za watu una wanaume sita.
Mm.
Walikuwa wangapi? Wawili. Yeye na huyo mwanamke tu peke yao. There are only two of them. Find any other place. Hakuwahi kutaja vitu kama hivyo. Preacher sasa. Nimeona wewe na mume wako hamna mapatano mbele ya watu.
Ah, hiyo.
You see now?
Eh.
Because God doesn't do that. Mungu atengeneze avenue ya kugossip kwa sababu he doesn't like that. Sasa mtu mmoja siku moja alikuja tukiwa Arusha, akasema Mungu alimuonyesha ya kwamba mke wangu atajifungua kwa operation, akaelezea elezea, akaelezea elezea. Alipomaliza tu nikamwambia, my wife, that's not God. Sema why? We are not in war with God. Hatuna vita na Mungu. Tunaomba kila siku, tunasikiliza, hajawahi kutuambia. Ametuponyoka, kaenda kumwambia sister why. Nikamwambia as a proof of it, hutazaa kwa operation. Sema haiwezekani Mungu akawa mbea. Yaani sisi tuko hapa watoto wake tunaomba Baba katika jina la Yesu. Alafu anamchomekea clip mtu mwingine aplay pale. Sasa din din, kama alifunga kwa operation din din. Okay, by the way, okay, alifunga operation. Then what?
What next?
What next? Kwa nimekuja tu ambie tukamate anga, tukamate, kakamate mwenyewe. Wewe ndio umeambiwa? Wewe ndio umeambiwa? Kakamate mwenyewe ile anga. Hivi jamani, Mungu anakuonyesha changamoto ya huyu ili iweje? Si uombe kama kweli amekuonyesha.
Eh, umuombe.
So sometime na huwa anawaambia watu that cannot be the spirit of God. Na kuna spirit nyingi pia.
Yeah.
Hata pepo la utambuzi linaona pia.
Mm.
Sometimes they get it right but still wrong. Umeelewa?
Mm.
Umeelewa? Yeah, so ukijua tabia ya Mungu ni rahisi kudiscern when the enemy is working. Something can see good, lakini ukicheck the depth of it, it's not God.
The depth, the intention.
The intention, purely gossiping, exposing me in the mbele ya watu, like unaanza kuprophesy about this sister and you're saying the stuff that are so intimate, so private, and then everybody is seeing that as is a spirit of which God.
Confidential.
God ambaye ana cover the multitude of sin, ambaye ana cover our shame, is now exposing us. Is now exposing us. Aya, tell me truly, at the face, are you talking about the God which is the Lord of, with the Father of our Lord Jesus Christ?
That I serve.
Something is wrong there. Sababu he teaches not to. Umeona, eh? Gossiping is not what he does. Mungu hapendi busy bodies. Unajua busy bodies, eh? Yeah. Deal with your own issues. Sawa, eh?
I have a question.
Yeah.
Just one. Can you talked about forgiveness. Can you forgive, but also you don't, so you don't, yani you want to eh?
Yeah. Ni mic tu imekuja kwa eh?
Ah, nimeshtuka. Can you forgive lakini pia so lakini you can forgive, yani mfano mimi and you have whatever.
Yeah. Yeah.
I forgive you, lakini does not mean kwamba I want to
A relationship, yeah.
associate. No, so relationship, associate.
Yeah. You can forgive and not associate.
So okay, not associate.
Yeah. It's not associate. You don't wish bad, but ndo maana Biblia inafundisha kama you choose associations.
Don't wish your heart pure.
Association is not a command.
Sawa.
You choose association, yeah.
It's not a command.
You choose association.
Mm.
Even some association Mungu anakuambia ziepuke. Sio kwa sababu nawachukia. Just avoid.
Mm. Nikupe example, niwe too deep.
Sawa, eh? Yeah. Too deep, yeah.
Niwe too deep.
Go deeper humo nafunza. She's about to prophesy. Make sure you don't prophesy. Just prophesy.
Example mfano wewe.
Yeah.
Nakupa tu example.
Yeah.
Wewe labda na mwanao. Can you forgive everything mwanao wewe wa kuzaa wa kuzaa.
Mwana wa aina gani? Wa kuzaa?
Umenielewa? Wa kuzaa. You forgive everything
And then put away. Ha, he's away.
You don't put yani so put away.
Not associate.
Yani hivyo. Lakini you can talk.
Hiyo kitu inategemea mambo mengi sana.
You can talk if you need, it happens you need to talk, lakini au kwa sababu ya kuzaa, yani labda tuseme ya kuzaa.
Yeah. Sasa hiyo inategemea mambo mengi kwa sababu Inawezekana when you meet something bad happen.
Yani ile energy, yani kuanza sasa kulaumu kama ulivyokuwa unaongelea Mungu akishasamea anasamee, you don't go back.
Yeah, sure.
Sasa unakuta unakutana na yule mtu afu zinaanza kugo zinakuwa sasa tunarudi tena back to square one.
Ndio maana nasema hivi, in love kuna vitu ambavyo you measure. If being together bring chaos, then being away, ina maana being away is the best action. Iko sawa?
Sawa.
Sio kama unaelewa? Yaani kama mimi nikiwa nikipita barabara hii nikutane na wewe, kuna damage kubwa inatokea.
Nimekuelewa.
Nikipita pembeni, then kupita pembeni is love walk kutoka kuliko kukutana.
Sawa.
Umeelewa maana yake? So kwenye measure of love, kile kitu ambacho kinaitwa harmony hakileti fujo, kwa sababu upendo hauleti fujo. That's the best thing to do.
Upendo hauleti fujo.
Ndio maana hata kwenye divorce, when people go divorce, most of the time baada ya kupima ya kwamba being together is chaotic than being apart. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Umeelewa? Yeah. So you measure.
Imeisha.
Yeah, you measure. Kwa hiyo if I have a relationship, every time we are together we bring more chaos than building something better, then being away is a good thing. Umeelewa? Yeah, so in working in love, you also check those activities.
Nimekuelewa. Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Yeah. Alafu kwenye relationship pia kuna watu ambao they have negative influence on you, but you are powerful than them kwenye influence. Basically wewe unatakiwa uwepo pale. Lakini kuna watu ambao ukikaa nao wanakuinfluence kuliko kwa influence. The best way is to be away.
Sijaelewa hiyo tofauti.
Yeah.
Influence matters.
Kiswahili.
Kiswahili au Kiingereza?
Wewe nielezee tena kwa Kiswahili.
Yaani kuna mahusiano, kwa mfano kwenye mahusiano ambayo
Ushawishi.
ushawishi wake mkiwa pamoja ni wewe unaathirika kuliko kuathiri, ina maana hapo wewe ndio uko kwenye wrong relationship. Lakini kama wewe umedevelop uwezo wa kuwashawishi wao, ina maana wewe uko kwenye nafasi kubwa sana ya kuwasaidia kuliko kuwaacha.
Nimeshakuelewa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Umeelewa? Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Yeah. Because kuna vitu ambavyo huwezi ku generalize actions. Now wasema let's go to specifics. Sawa?
Sawa.
But love is a good teacher. Ukiamua kutazama mambo kwa jicho la upendo, you will discover ya kwamba if I do this is not love walk, if I do this is love walk. Sawa? Sometimes huwezi kudefine action ya mtu kwa alichokifanya tu bila kujua mtazamo wake aliochukua wakati anafanya. Ndio maana unaweza kumlaumu mtu, kwa nini huyu mtu amemwacha yule mtu na wewe huoni tatizo? Sawa eh?
Sawa.
Unaona this is a wrong action you took. Kumbe that action is better than ile ambayo ulikuwa unategemea. Though kwa nje inawezekana hii ni upendo zaidi kuliko hii. Umeelewa? Yeah, lakini when you go to the details of the matter, unagundua hicho alichokifanya ilikuwa ni upendo zaidi kuliko kile cha mwanzo. Sawa eh? When you go details of matter. And that's the issues why do we do counseling? Even after general preaching, why do we do counseling? Inakujaga kwenye mazingira kama haya. Tumeelewana?
Sawa.
So tulikuwa kwenye uzima wa milele na muda umeshaisha. Kwa uzima wa milele ni nini? Tukasema ni Roho wa Mungu ndani ya mtu. Kwenye Warumi 8:11 maelezo yako wazi pale. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, umeona anakaa ndani yenu, eh? Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa uzima wa milele ni nini? Roho wa Mungu kuwa ndani yako. Kwa hiyo sisi ni makao ya Mungu. Actually sio sehemu ya matembezi. Kwa hiyo amekuja akae nasi milele. We are God's dwelling place. We are not God's visiting center. Kwenye Yohana 14:16, John 14:16, Paul, Yesu alisema nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Basically hapa ni Roho Mtakatifu.
Yeah.
Yohana 14:16, John 14:16. Akasema ili akae nanyi muda gani? Hata milele.
How long does the Spirit of God dwells in us? Forever. Sawa eh? Yeah, forever. Forever. Kwa Roho anakuwa ndani yetu. Anakaa wakati yetu muda gani? Forever. Kwa hiyo ndo kazi ambayo tumepokea katika Kristo. Tumepokea wokovu wa milele. In fact, hata kwenye dhabihu iliyotolewa na yenyewe imebeba umilele ndani yake. Waebrania 10:12. Waebrania 10:12. Hebrews 10:12. Umeiona hiyo? Waebrania 10:12 anasema, lakini huyo ni nani? Yesu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu ngapi? Moja idumuyo hata milele. How long? Milele. Aliketi mkono wa kuume. Ukisoma kuanzia mstari wa 10 juu pale amesemaje? Wale manabii wengine husimama, they stand, but Jesus sat, seated. Aliketi. Kuketi maana yake ametoa dhabihu moja na hatatoa nyingine. Kwa nini atoe nyingine? Kwa sababu ya quality ya hiyo moja. It is one for all sins. Hiyo ni capacity ya ajabu sana. Aliketi, si kama makuhani wengine waliokuwa wanasimama. Lakini pia inatofautisha na kile ambacho tunasoma kwenye Waebrania 10:1 hadi 4, ambayo inasema Torati ilikuwa inatoa dhabihu ambazo kunakuwa na kumbukumbu la dhambi kila baada ya mwaka inabidi watoe zingine. Lakini kwenye mstari wa 14 tumesoma, kwenye 12 tumesoma kwamba lakini Yesu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo dhabihu iliyotolewa ina quality gani?
Kilele.
Milele. Inatakasa kwa muda unaoitwa milele. Ndio maana kwenye mstari wa 14 Warumi 10 hiyo, Waebrania sorry. Hivi nasema, nilikuwa nasema Warumi au Waebrania?
Waebrania 10.
Waebrania 10 mstari wa 14 anasemaje? Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa utakatifu unapatikana ndani ya dhabihu ya Yesu Kristo ni ya wakati gani? Milele. Maana kwa toleo moja amewakamilisha muda gani? Hata milele hao wanaotakaswa. Ni milele ndugu zangu. Na ndo maana kwa habari ya dhambi mstari sura hiyo hiyo mstari wa 17 na 18 ameweka msisitizo wa ajabu sana. Akasema dhambi zao na uasi wao, Mungu anasema sitaukumbuka tena kabisa. Ninasemaga hivi, ni watu ndio wanaopenda kumkumbusha Mungu dhambi. Lakini mtu akiwa ndani ya Kristo kwa sababu ya dhabihu yake anasemaje? Dhambi zao. Kumbuka juu ameanza kukombea dhabihu za wanyama na za Yesu Kristo. Wale ambao, hii ni unabii ulio kwenye Yeremia 31, 31 34. Akisema nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli siku hizo sina nini na nini. Alafu akasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka. Angalia maneno, sitaukumbuka, alafu tena, alafu kabisa. Umeona hizo lugha? Sitaukumbuka tena kabisa. Akasemaje? Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana tena toleo kwa ajili ya dhambi. Kwa lugha rahisi, Yesu alipotolewa mara moja haihitaji nyingine. Uzuri ni moja, hata kuamini unaamini mara moja na inakuwa na effect ndani yako milele. Sawa eh? Kwa dhabihu dhambi hazikumbuki tena kabisa, na ondoleo la dhambi lilifanyika mara ngapi? Mara moja. Dhambi katika Kristo haziondolewi kila siku au kila mwaka. Siku ulipoiamini dhabihu ya Yesu Kristo, umepata hakikisho kuwa dhambi zako zimeshughulikiwa milele. Kwa hiyo tumeshaona ya kwamba Yesu ni mwanzilishi wa wokovu wa muda gani? Wa milele. In fact, kwenye sehemu ya Waebrania sijauona huo mstari, anasema alitupa ukombozi wa milele. Ni mstari wa ngapi? Sio wokovu tu, imetumia tena pia na ukombozi wa milele. Twende kwanza kwa Waebrania 7:28. Tunaenda kumalizia. Waebrania 7:28. Twende Waebrania 7:28. Let's do it quick. Kati ya sehemu iliyojaa milele ni kwenye Waebrania pia, ziko 18 milele.
Umeona milele? Yeah, Waebrania 7:28. Inasemaje? Maana torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu. Wakina Haruni, eh? Bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati. Unajua ni Yesu anazungumzia hapa? Neno la kiapo lililokuja baada ya torati limemweka mwana M kubwa, aliyekamilika hata milele. That's Christ. Kwa sio tu dhabihu imekamilika milele, lakini hata kuhani amekamilika milele. Kwa there is a quality of a priest, quality of a sacrifice. Wewe nikuchekeshe kidogo. Unajua katika ukuhani wa Haruni, wa Lawi yale, kabila la Walawi. Kwanza kuhani alikuwa anaingia kwa ajili ya dhabihu yake mwenyewe. Alikuwa anaingia na dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Si ndio? Sababu wao wenyewe wana vimeo. Kwa anayetoa dhabihu na yeye ana kimeo. Kwa akitoa akipatanishwa nafsi yake kukubalika, ndio sasa anaanza kuchukua za kwenu, anaenda kuzitoa. Si ndio? What Jesus did, aliingia mara moja bila kubeba kitu chochote. Kwa hiyo aliingia kama kuhani, akaingia kama dhabihu kwa wakati mmoja. Kwa alijitoa mwenyewe, yani kuhani badala ya kuleta kitu, kwa sababu kuhani mwenyewe alikuwa amekamilika, hakuhitaji kujitakasa, aliingia mwenyewe patakatifu patakatifu kama dhabihu ya Mungu kwa ajili yetu. Kwa hiyo ngoja niwaambie, huwa nacheka sana na inabidi na wewe ucheke kuanzia leo. Mtu anaposema nachukua damu ya Yesu najitakasa. Sikiliza, hakuna kuhani yoyote aliyechukua damu ya Yesu. Yesu aliingia na damu yake mwenyewe. Iko sawa? Iko sawa? Kwa ni kiburi cha hali ya juu wewe kuchukua dhabihu ya Yesu Kristo na kusema nachukua damu ya Yesu, ninajitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa, najitakasa. Yaani maana yake you're actually saying I'm a high priest. Si ndio? I can take sacrifice. Na unachukua ya Yesu kama kondoo kila unapokosea. Basically umemfanya Yesu awe kama kondoo. Bora hata Wayahudi, kwa sababu walikuwa wakitoa kondoo mara moja ni mpaka mwakani. Ila we ndugu yangu Mkristo unamchukua dhabihu ya Yesu kila siku.
Kila wakati.
Unamaanisha nini? Dhabihu za kondoo zilikuwa zina expire baada ya mwaka.
One year.
Dhabihu ya Yesu wako sasa, maana sio Yesu wetu, ina expire kila siku.
Every now.
Kuna matusi makubwa zaidi ya hayo. Na inaonekana nachukua damu ya Yesu inisafishe juu ya dhambi zangu za leo. Jamani, ulipomwamini Yesu Kristo, dhambi zako zilizopita, zilizopo na zitakazokuja kama zitakuwepo, zishughulikiwa mara moja. Angalia, ukiona dhambi zako hazijashughulikiwa na dhabihu ile mara moja uliyoamini, kesho maana yake unasema jana when I was washed it expired, I need another. Basically you need another Jesus to die. Sababu iki expire, si inahitajika nyingine zaidi. Umejiona mlivyokuwa wajinga? Tumejiona tulivyokuwa wajinga? Na inaonekana ni unyenyekevu kutoa dhabihu. Yaani unajitakasa asubuhi, unajitakasa mchana, unajitakasa jioni. Wayahudi walikuwa wanasema, uelewi wamefanya nini tena huyu jamani? Mara tatu. Wenyewe wanajitakasa mara ngapi? Moja kwa mwaka. Na wanajisikia hawana hatia muda gani? Wewe ndugu yangu Mkristo, ambayo dhabihu yako ni ya milele ya Yesu Kristo, umeifanya dhabihu ya kujitakasia kila malango ya saa. Acha matusi basi. Kilichokusafisha asubuhi hakiwezi kudili. Na kumbuka ni dhabihu ya milele. Ikiwa dhabihu ya milele maana yake na deal na dhambi za muda gani?
Ya milele.
Mmeelewa maana ya milele? Mara moja milele. Sasa ndugu zangu, mimi nauliza, za Wakristo sio hata damu ya kondoo, itakuwa ya mende. The way we do cleanse ourselves after every na unajua najua hatufanyi kazi yoyote. Akili zetu zinatudanganya kwamba sasa we are clean, sasa we are clean, sasa we are clean. That's just emotions. It's not Bible.
Nina swali. Kwa maana yake ukisema na mfano wewe nakwambia Kwa nikikwambia wewe na I'm praying for you, alafu mwishoni unasema na kufunika kwa damu ya Yesu. Is it wrong?
I wanted to ask the same thing.
It's the same thing.
Sasa kwanza kufunikaje na damu ya Yesu? Damu ya Yesu haitumiki kama kifuniko.
Aya.
Damu ya Yesu inatumika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. And there is a big war now. Watu wengi wanafikiri damu ya Yesu inatumika kwa ajili ya ulinzi. Yesu hakufa ili ulindwe. Wala unaweza ukajimwagia damu ya Yesu na bado ukapata ajali. Okay. Damu ya Yesu haitumiki kwa ajili ya kufunikia watu.
Nakufunika.
Sasa naambiaga mwache ujinga. Unapanda kwenye gari, Abdi Mohamed Brahman mwenye majini ndo anaendesha gari, alafu namwagia damu ya Yesu. Wewe unachokitaka utakipata. Unasikia gari buu, umwagia mtu mwenye mapepo damu ya Yesu. By the way, it's ridiculous kwa damu ya Yesu haimwagwi barabarani, haimwagwi nani, haimwagwi. And let go back to the reality. Hata damu ya Yesu sio kimiminika. Damu ya Yesu ni life of God that was given. Damu ni lugha ya picha ya kuelezea maana ya uhai. Ndio maana damu ya Yesu inatupa eternal life. Ni uhai, ni exchange of life, not blood.
Eternal life.
Sio plasma, sio red blood cell, sio white blood cell.
Well, so what's the right word to say?
No. So there is no
What's the right word to say?
To say what?
To say kifuniko.
To say that no.
Kwanza hatufunikwi na damu ya Yesu. Tumalize kwanza hiyo.
Sawa, nitaacha.
Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo.
Yeah, kwa njia ya imani.
Sawa?
Ah, sawa.
Hiyo ndio cha kwanza cha kusema. So, you trust God. Malaika wa Bwana wanafanya kituo akituzunguka sisi. Je, hao sio roho wanaotumika kwa ajili ya wanatumika kwa ajili ya kutulinda. I acknowledge God's protection. Sio damu. Hiyo ndio Biblia inafundisha. Damu inatumika kwenye hekalu kwa ajili ya dhambi, haikuwahi kutumika kwa ajili ya ulinzi.
Apostle.
Moja, tuanze na hiyo kwanza.
Sawa.
Damu haikuwahi kutumika kwa ajili ya ulinzi. Kwa mnaomwaga damu ya Yesu barabarani, poleni. Mmechafua barabara. Imagine unamwaga alafu inatokea kweli. Anyway, it will never happen.
Mimi
Sasa hiyo ni kumwaga damu. Alafu the right way kusema ni ku acknowledge redemption.
To say yeah. Acknowledge.
Asante Yesu kwa sababu ya damu yako. Umekufa kwa sababu ya dhambi zangu.
Ah, okay.
Sasa niko hai katika Kristo, nimeoshwa, nimetakaswa, niko huru, nimesamehewa dhambi.
Oh.
That's a Christian confession.
Mm.
Unasema who you are, what you have received. Yale mambo yote ambayo tumekuwa tukijifunza inakuwa ni your identity. Una confess, nimehesabiwa haki, nimetakaswa, nimeoshwa. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Mm.
That's what you confess if you need to confess something. Another thing ni kwamba hiyo sehemu nyingine mnatumia damu ya Yesu kwenye kumwaga barabarani, naomba tu kwanza muache kumwaga. Tutaangalia mambo mengine ya kufanya baadaye, lakini acheni kumwaga damu.
ila Apostle, mi naona shida ilipo ni kwamba kutoka kwenye kile kitabu cha Kutoka pale ambapo Moses amepewa maagizo kwamba waambie wana Israel wa mwage damu kwenye wapake kwenye miimo ya milango.
Wapake kwenye mlango.
Sasa nafikiri translation imeanzia pale, yani interpretation imetokea kule, kwa sababu actually ukimwambia wewe unamwaga damu hafikiri kama ni maisha ya Mungu, yeye anaona it's a liquid, ni kwamba tu najiosha najitakasa na
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, so yeah, yeah.
The sign of
ehe.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri labda challenge sio labda challenge ilianzia pale, ile translation ya old, kutoka kwenye Agano la Kale exactly, kwamba mtu anachukulia damu kama vile as a liquid and not the life of God in a believer.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Ya kwamba what is the blood? Yeah, yeah. Yeah. Na ndio maana kwenye New Testament wanahitaja ile iliyotokea Misri akisema Pasaka wetu, kwa sababu inaitwa kondoo wa Pasaka.
Passover, yeah.
Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Lengo la Passover pale sio protection. Passover maana yake don't look at my sin. Just pass by.
Pass me by.
Pass by. Yani pass over it. Umeelewa maana yake?
Yeah.
Protection pale ni salvation au redemption. Sio dhidi ya magonjwa. Sio dhidi ya ajali. Sawa. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha ya ukombozi.
Sawa.
Yeah.
Kumbuka eh? Ilikuwa ni lugha ya ukombozi. Kwa hiyo it was not like ili nani asije kutuangamiza. No, it is language of God's redemption. Na ndo maana tungeangalia umbali walitoka Misri. Exodus. Ndo maana ya Exodus, they got out. Hiyo ndo effect yake, they got out of Egypt after that. Kwa hiyo ni nini? Redemption, ukombozi, Exodus, get out of Egypt, toka utumwani. Dhambi ni utumwa?
Yes, tumetoka katika udhumba. Ndio maana inaitwa ukombozi, redeem. Redeem. Kwa ile ni mfano wa nini? Sacrifice for our sin so that we can get from death into life.
Yeah.
Unaona? Hiyo ndio effect yake. Sawa. Kwa unaenda unamwaga kwenye duka yako, namwaga damu ya Yesu. Na wezi wanavunja na wataiba vizuri tu baada ya kumwaga damu ya Yesu. Weka mlinzi wa KK Security Guard. Weka hii alinde. Sawa eh?
Sawa.
Yeah. Yeah, I'm not saying God doesn't protect us. There is a way God protects us, but not the blood.
Not that way.
The blood of Jesus gives us the place to be heirs, sons of God. Sons of God are qualified to be protected by the angels of God. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka watu gani? Wamchao na kuwaokoa. Not only that, kwenye Waebrania 1:10 anasemaje juu ya malaika? Je, hao si roho watakaotumwa kwa ajili ya wale watakaorithi nini? Wokovu. Kwa malaika ni roho kwa ajili ya watu kuwalinda wale watakaookoka. Kilichokuokoa ni hiyo damu. Lakini baada ya wokovu wa hiyo damu unakuwa sehemu ya familia ya Mungu, na the citizens of heaven are protected by the guards in the season of God, which is angels. Iko sawa eh? Kwa inakuleta mahali, damu inakuleta mahali pa kulindwa. Lakini damu sio ulinzi.
Sio ya nimekuelewa.
Iko sawa?
So it
Iko sawa?
Iko sawa.
is right to say malaika wa Bwana wakulinde. Na, yani just address it.
Exact. Au malaika wa Bwana wakulinda, au malaika wa Bwana wanalinda, au hata kusema nguvu za Mungu zikulinde is the same thing. So kusema namwaga damu ya Yesu barabarani, that's ridiculous. Umeifanya barabara iwe hekalu na madhabahu. Umeanza kuchinja barabarani. So it doesn't make any sense. Tuko sawa eh? Nitaka tusome mwishoni Waebrania 9 mstari wa 12 alafu tuondoke. Nasemaje? Wala si kwa damu ya mbuzi na nyama na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe Yesu aliingia mara moja tu katika patakatifu akiisha kupata ukombozi wa milele. Angalia kazi ya hiyo damu. Aliingia mara moja patakatifu pa patakatifu akifanya nini? Akiisha kupata ukombozi wa milele. What kind of redemption is Jesus bought by his blood? Eternal redemption. Having obtained eternal redemption. 9:12 Hebrews. Ina make sense? Tunaelewana mpaka hapo eh?
Yes.
Saa 2 na dakika 33. Tunaweza kumshukuru Mungu ili mkapike jamani. Tunaweza kumshukuru Mungu eh? Ya, kwa tumepewa ukombozi wa milele katika Kristo Yesu. That's something to shout about. That's something to rejoice. That's something to say thank you Jesus every time. Wajua mimi na sababu ya kumshukuru Mungu kila wakati jamani. If you just look at this, hata kama umetoka kuibiwa vitu vyote, you just look at that, thank you Jesus.
Yeah.
You have a lot. So, yani leo nimeamka nimeona I feel ringa ringa ring where you still thank God. Thank God for eternal redemption.
Kabisa.
So kama ni ya milele, unaweza ukamshukuru Mungu kila wakati kwa ajili ya hicho. Iko sawa eh?
Yeah.
Yeah, ndio maana shukrani zetu katika Mungu ni kwa sababu ya ubora wa kazi aliyofanya katika Kristo. Kazi yake ni bora sana. Kazi iliyo ya milele. Baba, tunakushukuru kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba maneno haya hayatakuwa maneno ya kawaida tu. Tunaimarishwa katika ufahamu wetu kupokea uhalisia wa neno la kweli, hekima ya Mungu ambayo sio hekima ya wanadamu. Tunaomba na kupokea kwamba tunafanyika imara katika ufahamu wetu tena tunapoendelea kutafakari maneno haya. Mwisho wa siku izae uhalisia, epignosis katika fahamu zetu, kwa namna ya kwamba itakuwa rahisi kuyaishi, itakuwa rahisi kutenda sawa sana tulichosikia leo, ili tuwe na matokeo ya kiungu, ili tutembee kama watoto wako wakati wote, watu wenye uhakika na ukombozi waliopokea, ili tuwe persuaded kama Paulo alivyosema ya kwamba nimeshajua hakika ya kwamba hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Tunaomba na kupokea kwamba tunapoendelea kutafakari haya, tunaimarishwa zaidi kwenye utu wetu wa ndani. Tunaweza kuendelea kuyaishi haya na mwisho wa siku kuwapa wengine, ili wengine wapokee na kufaidi kile ambacho Kristo amefanya katika kufa na kufufuka kwake, katika jina la Yesu. Amen. Bless you guys. Have a wonderful week. Nguvu za Mungu ziendelee kuwatunza. Malaika wa Bwana wawazunguke na kuwatunza.
Na Hello, hello. Naamini muda wako haujapotea bure. Kile ambacho umekipata, it's worth it. Mungu akubariki sana. Mwisho wa episode moja ni mwanzo wa episode nyingine. Tukutane wiki ijayo kwa episode nyingine mpya kabisa. Mungu akubariki. Karibu na uendelee kuwa sehemu ya familia hii. Amen.